Facebook, katika YouTube. Nawakaribisha wote na naomba Mungu wa amani awe pamoja nanyi tutapokuwa tukishiriki hiki chakula, na ndio kikaweza kuwa cha manufaa katika maisha yetu. So karibuni sana na pia the physical church, karibuni sana. Mungu awabariki. Today I want us to, nataka tusome mambo ya kuwa don't be diverted. Don't be diverted. Na leo itakuwa ni sana ya mafunzo zaidi ya mahubiri, kwa sababu nimekuwa nikijiuliza sana what happens wakati unapokuwa umeingia katika salvation, halafu wakati mwingine unasikia ni kama umeenda chini sana. Mwalimu wa Bible study ametufunza na ameiguzia sana, akasema kwamba tuko na kile ambacho tumeitiwa. Katika Kiingereza wanasema kwamba kanisa ni five-fold ministry. Kunakuwa na apostles, kunakuwa na prophets, kunakuwa na teachers, kunakuwa na pastors na kunakuwa na evangelist. So hata kama uko kikundi kipi, lazima utakuwa kwa ile fivefold. Na nyakati zimebadilika sana kwamba tunaweza fuata vile Apostle Paul alikuwa anafanya au Barnabas au Peter, lakini nyakati nazo zinabadilika. Nasema unaweza kuwa hautaenda Syria, hautaenda Damascus, hautaenda Roma kwa sababu nyakati nazo zimebadilika. Lakini kuna pahali wewe huwa unashinda kuanzia Monday to Saturday. Kama wewe ni evangelist, enda uanzie hapo. Kama wewe ni pastor, enda uanzie hapo. Kama wewe ni prophet, enda uanzie pale. Kwa sababu ukiaminika na hizo kidogo, hata kubwa utakuja kuaminika kwa zenyewe. Lakini hautakuja kupewa zote na uanze na zote halafu ati ndio ukuwe the prophet. Katika fivefold ministry, Mungu huwa anakupa kulingana na vile unaonyeshana uwezo wa kuweza kukitumia kile kipawa. Ninataka kukushikanisha na Bible study wale hawakuwepo, tuweze kushikana ndio tukaweza kukua pamoja, kwa sababu Bible study iliweka msingi mzuri sana. Unapokuwa uko katika uokovu, lazima ukue kwa the fivefold ministry. Kama wewe ni intercessor, wewe ni intercessor na pengine wewe ni evangelist. Pengine wewe ni mwimbaji, lakini wewe ni mwimbaji, lakini wewe ni prophet. Unaweza kuwa wewe ni deacon, lakini deacon ambaye wewe ni pastor. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ile kipawa, ile karama inaenda wapi? Inaisha moto. Inaenda wapi? Inaisha moto. When we get saved, God had a purpose for us to enjoy the kingdom. And that's why we say in the Lord's Prayer, let thy kingdom come. Ule ufalme na ushuke. Na ukishuka, wewe umeitwa kama partaker. Si ati ushuke uone ukishuka ndio ule. Ule unashuka ndio wewe uingie ndani na ukaweza kupartake pale. Kama wanakunywa uji unakunywa uji, kama wanakula mchele kwa kingdom unakula mchele, kwa sababu uko in the kingdom being a partaker. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati unapata this time wewe ni partaker and then sometimes you feel like uko nje. Ushasikia wakati kama huo? Hey, kanisa, mshasikia wakati kama huo? Ushasikia wakati kama huo unasikia ni kama umeenda chini. Unasikia ni kama si uko sawa sana. Nataka tuelewe, where is the problem? Where is the problem?
Kitambo wakati tulikuwa tunakuwa, kulikuwa mashamba makubwa. So sisi kama vijana, ndio ujulikane wewe ni kijana sawa sawa, lazima ungekuwa na umbwa kadhaa. Hizi umbwa zilikuwa kwa sababu Sundays ile kazi kubwa sana ilikuwa ya vijana ni kuenda kuhunt. So wakati tulipokuwa tunaenda kuhunt, pengine tunataka kutafuta swara. So kazi ya kwanza ilikuwa ngumu sana ni kwanza kumtafuta. Juu hata hatujui ako wapi. So ni kwa kichaka. Unapiga raundi, dogi zinanusa nusa kama zimesikia, and then you walk kilometers. Then mnapata swara. Then dogi zinakimbiza swara. Na sisi tuko huku. Sasa okay, dogi ziko na mbio na swara ziko na mbio sana kuliko binadamu. So kazi yako ni kutumia akili. Ukiona zinazunguka hivi na wewe unakata hivi. Unakata shortcut juu, ukifuatana nazo huwezi fikia. So wakati mwingine tukikuwa tunafuata wale swara, kulikuwa kunatokea kitu kingine inaitwa keiho. Keiho kinaitwa nini? Squirrel. What is that thing? Ile kitu inakula kuku. Mongoose. Mongoose. Now, sometimes they used to come out that mongoose. Mwenye mumekimbiza, mumekimbiza, mumekimbiza. Then dogi zilikuwa zimekimbiza sana. Then mongoose anachomoka. Puh. Anakimbia na huku, swara ako pande hii ya Kevo. Mongoose ako pande hii. Umbwa zinakuwa distracted. Zinafuata mongoose. Now hapo you have to do a lot of work kuita taska. Kumwambia si huyo. It is this one. Juu unajua mongoose hana mbio sana. So ana look like an easy target. So unapata ukikimbiza mongoose hataenda mbali sana, utamshika. Lakini tukishika mongoose tutakula. Alafu hiyo kitu ilikuwa na tabia ingine mbaya, inatoa harufu fulani. Hata tukienda kuiua ikikuguza nguo 1 week haiwezi toka harufu hata ukifua. Na dogi naye haitoki harufu. So in life and in salvation sometimes mongoose huappear. Unapata umepita kwa ile njia kabisa, lakini mongoose anaappear. Akiappear ana look like an easy target. And then you go to the mongoose. Then unaachana na antelope. Sasa shida ya mongoose ni moja, ukishika yeye hakuliangwi. Na nimekuambia ukimshika ako na harufu mbaya. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni kama hamuelewi mongoose. Huyu mongoose ukimkimbiza hakuliangwi. Na huyu mongoose ako na harufu mbaya. Na sasa umeachana na antelope. Sasa ukikuja kurudi kwa ile meza ya partaking, nani atakukubali na hiyo harufu? Nani atakukubali na hiyo harufu? Pande hii nani atakukubali na hiyo harufu? Mnajua mongoose? Gen Z na Alpha tunaweza kuwa hatuongei, hatucommunicate sana. Lakini Dorcas najua, hata Mama Koi anaijua hiyo kitu nasema, hata Gladys. Now, sometimes we get detours. Sometimes we get diversions. Unaona ile wakati barabara inatengenezwa, unapata barabara ndio hii ya kwenda kwa Ticha Ushindi. And then mimi nimefuata hii njia, niko vizuri, nimeokoka vizuri, nimeendelea vizuri, January, February, August, hapo hivyo tukifika September ninatoka. We msiniambie ita unakata hapo. So nimedivert. Nikidivert nita take very long kufika kwa Ticha Ushindi because I'm getting out of the way. This is what is making us delay into getting to our destiny. Tunajua kile ambacho tumeitiwa, tunajua kile ambacho tumeitiwa, na tunajua nani ametuita, na tunajua direction ya kwenda pahali ametueleza. Lakini along the way we start getting detours. Tunaanza kupata diversions. Tunapata kaaro kameandikwa hivi. Tunaachana na antelope, tunafuata mongoose.
Mungusa ako easy kupata na ako easy kushika, lakini hakuliangwi na ako na harufu mbaya, na akifanya urudi kwa meza haitawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. When detours start in our mind, and that's why the Bible tells us in the book of Romans 12 that we should transform our minds. Kwa sababu ile kitu ambayo inatusumbua inaanza hapa, halafu inakuwa manifested in the physical. Then we have to transform our minds, the way we think, the way we talk, the way we associate, the way we believe. Because when we believe that God is within us and we are winners and we are conquerors and we are supposed to dominate, then that is what we become. Because our minds listens. Our subconscious mind listens. Na nilikwambia mind yako ni mbaya sana kwa sababu haijuangi jokes. When you wake up in the morning and say, oh, nasikia nimechoka mimi Monday, sijui nasikianga aje. Your mind aligns to that. And then everything now is aligned to that. Kusikia hivi hivi, it is now manifested. Now you will feel hivi hivi vizuri. The body will produce less energy to the muscles that are supposed to be active because you already told it, leo ni ile siku. So we need less energy. Na mind yako haijui jokes. And that's why the scripture goes ahead and tells us that this is the day the Lord have made, and we should rejoice in it. Because he knew the devil will take those detours. Ataanza kukuambia, hey, mimi Monday, mimi Thursdays, haikuangi poa. No, this is the day the Lord have made. And then this is, haiwambiwi ati kwamba you have a choice of rejoicing in it. You should rejoice in it. You should. Hauna choice ya kuto rejoice. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. When we have those detours, when we have those diversions, we get delays in our lives. We get delays to our destiny. And then we start talking of, we have the spirit of delay. We have the spirit of delay because you are not following the path. You have taken some ways to look for mongoose. You have taken some diversions to look for mongoose. And then when you get out of mongoose, unafika kakitu kamekutolea harufu na sasa mpaka hakakuliwi, kamechukua muda wako, sasa inabidi uende ukaoge tena, halafu tena uanze kutafuta antelope ako wapi. Antelope haja kugoja. Antelope haja kugoja. Antelope is moving. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. God promised us that he will give us all things that we need in this life. Not some things, but all things that we need in this life. I want to hear a good amen. All things that we need in this life. So, when God promises, unajua kwamba hajisemeshi, na yeye ndiye mwenye all the gold and silver. Zote ni zake. And so when he says that he will give you all the things you deserve, then you know he means exactly that. When we go through rough patches, sometimes kuna ule wakati ambapo sisi kama tumeokoka tunapitia wakati mgumu. Ni kwa sababu hata wakati tunapookoka si ati kwa sababu tutaondolewa zile mashida. Hey, hapa hamsemi amen. Wakati unapookoka si kusema uko immune, ati sasa umefunikwa, wewe utapita kwa glass hivi, umewekewa this side and this side and you go in a cocoon that nothing can touch you. No. The good scripture says that even if you walk in the valleys of the death, he'll be with you because you will walk. Valleys of death will come. Mashida zitakuja. Ile kitu shida iko ni, no, si shida. Ile uzuri iko ni Yule ako ndani yetu anatufanya tukue strong and we'll be able to face the problems and we'll be able to face the challenges and get out successfully. And then they will start saying, sijui vile nimepita, lakini najua nimepita. Bwana asifiwe. Let's see Psalms 23 verse 4. I think that the verse that says about that. Kiongozi wa ibada alikula dakika 10. So ukiangalia saa una minus 10. Psalms 23 verse 4. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. And now the next verse is ile tunasemanga hakika. Let me see the verse. Then you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil and my cup overflows. Wacha tufike pale. Wapendwa, wakati tunapookoka si kusema hatutapitia wakati mbaya, si ati hatutapitia kwa mashida, lakini who is inside us is more strong than the problem itself. Ni kama hamkusikia hiyo. We will walk through the valleys with shadows of death, but whoever is inside us is more strong than the shadow of death. And so we will walk there and nothing will happen to us. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. When Elijah went to Mount Carmel and he did the sacrifice. Now I'm taking you now to the sermon. When Elijah went to Mount Carmel, mnajua hiyo story? And then he did the sacrifice. And there were the priests from Jezebel worshiping Baal. And he was able to defeat them in the miracle. He went them to the brook na akawaua wote. The following day, siku iliyofuata, Elijah akasikia, akatumaniwa na Jezebel akimtishia. Kanisa, nataka tuelewane hapa. Jezebel ni mtu mmoja. One. Mmoja hivi. Priest wa Baal walikuwa wengi. Elijah alipowashinda aliwaua wote na sword peke yake. Watu wengi. Then there is Jezebel mmoja. Ametishia Elijah. Elijah amesikia, ametoka kwa main road, ameanza kuingia kwa detours, ameanza kuingia kwa diversions kwa sababu ya kile ambacho amesikia. Aliposikia kwamba Jezebel anataka kumuua, alikimbia mchana na usiku mpaka akaenda kwa ile bloom tree. And this guy must be, lazima alikuwa amechoka sana. Juu mpaka Mungu ndiye alimletea keki. Alituma malaika. Vile jamaa alikuwa amekimbia. The same guy ambaye ameua priest, the same guy ambaye ameitisha moto kutoka mbinguni, the same guy ambaye alisema mumwagie maji halafu aitishe moto ikaushe hiyo maji na ichome hiyo nyama. Same guy. Kwa sababu ya kile ambacho amesikia. Mara ngapi dada zangu na ndugu zangu tunasikia, nilisikia, nimeambiwa, walisema, then you get out of detour. Elijah, who was a very strong prophet, sasa anakimbizwa, analipia the spirit of fear imeingia ndani yake, na spirit ya fear ikiingia ndani yako inakulipisha. You pay for it. He had to run for 7 days and 7 nights running, akipotea. Punishment And this is the person who was in Mount Carmel and killing those false prophets. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. When God promised us exploits, but there comes a time we get the detours, we get the diversions, and we get out of the way. What we do is we delay our destinies. Let's say, for example, we have a pipe. Tuseme tunakuwa na pipe ya maji hapa. Hii pipe ni ya half an inch. Hii pipe imetoka hapa inaenda kwa Gladys. So ikienda kwa Gladys half an inch. Ikifika hapa anagawia Priscilla. Ikifika hapa anagawia Susan. Ikifika hapa anagawia Mizoledima. Ikifika hapa anagawia Naomi. Alafu ifike kwake. Itafika kiasi gani? Itafika kiasi gani? Na si pipe iliko connected kwa maji, but inafika ikiwa kidogo kwa sababu it is being diverted. It is being diverted. Bwana asifiwe. When we want to focus on our destiny, when we know what we want in our lives, when we know what God have called us to do, let us focus. Let us focus on what God have called us to do. Utasikia watakwambia, watasema maneno, utasemwa, lakini aliye ndani yako ako na nguvu zaidi ya wale ambao wanakusema. Na wale wanaokusema pengine hata hamwendi direction moja. Unaweza kuwa pengine wale ambao wanakuvuruta chini hamwendi the same direction. And then wewe na wewe uko hapo ukichukua muda mrefu na wao. Let's say kama tunaenda soko, tuseme soko ni pale kwa ile dirisha. And then ninaenda soko kwa sababu nimeenda kupika chai nikapata sina majani chai. And then as I'm going, naenda nikisalimia huyu, natuoranirwo kwanyu no kuraura, andu aku nĩ mokire. By the time I get there na nirudishe hii majani, nitaanza kusema kwamba I'm delayed, I'm having the spirit of delay. I'm not having the spirit of delay, it's me who is getting diversions. Wacha niongeleshe watu wa pande hii. Look like I'm not talking to them. Si ati kuna mtu amekuchelewesha kufika kwa destiny yako. Ni wewe haujakaa pahali ambapo ni pako. Let me show you a demonstration. Hii sasa itolewe mawe. Let me have who? Mrs. Ushindi, kuja na kiti ya plastic. Nancy Njoroge, kiti ya plastic. Nimeita watu wa Bethany sana. Ni hata watu wengine si wa Bethany. Huyu sitakuita. Vicky, kuja na hiyo kiti yako. Aha, Vicky, thank you. Yeah. Thank you, Vicky. Thank you. I want to show you something. Unaweza have your seat. In the book of Hebrews, Paul, as he was writing, he said that when we get saved, we are joined with Christ and we are seated with him in his throne. So, nataka tuchukue literally, this is the throne. Sisemi Mungu ni nani, Yesu ni nani, but hapa ndiye throne. Hapa ndiye throne. So, when I get saved and I do accordingly, and I am righteous, I'm supposed to be here. And this is the table that has been laid. And we are eating in thy throne.
Bwana asifiwe. But then when I get a detour, hii ndio mpaka. There's a song in Kikuyu, they say, "Unyonie mihaka ya gwaku." This is the boundary of the kingdom. Mimi nilikuwa nimeketi hapa. Then nimechukua detour, nimetoka, niko huku nje ya fence. And then these guys, they are having, assume hiyo meza imejaa. Wako na vitu zimejaa hapo. Now, they are taking their sodas there. Mimi nilikuwa nahitajika kukua pale, lakini nishatoka. Sasa niko hapa. Halafu ninataka soda. Halafu niko hapa nikisema, "Oh, isimunipe soda." Juu already the fence is there. Na mimi ndiye nilijitoa. And now I'm here. Nipeni soda. This is what we do as the saved people. As the saved brethren. You have a seat in the partakers table. You have a seat there. Already you have your seat reserved. Huku hautapewa ukiwa huku. Huku hautapewa, ushajipeleka nje. Na hakuna mtu alikutoa. Hapa hautapewa ukiwa hapa. These guys watakula nyama na wewe utasikia harufu. These guys will be doing all their barbecues na wewe utakuwa unasikia harufu. These guys will take their pizza, wewe utagongwa na harufu. These guys will do their nyama choma there and everything, wewe utakuwa kwa harufu. And then uko hapa. Woi, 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 naomba munipe kidogo, naomba tafadhali. Ulijitoa kwa kingdom na uko nje ya kingdom. Hapa hakuna meza. Deacon, kuja hapa hivi kidogo. Wewe wa kingdom ikaraje. Sasa huku naye, huku nje naye kuna mambo mengine ina happen. Huku utachapwa, huku ni hivi tu. Sasa wewe ndio ulijitoa, kule wanakula, kule wanaenjoy. Anayo uko huku. Thank you, thank you guys. Asanteni. That is the detour. Nipigieni makofi kwa hawa wametusaidia. Let me see. Let's go to our Bibles in 2 Peter. 2 Peter chapter 1. The letter of Peter, second letter of Peter, chapter 1, from verse 3. I want us to see what God have called us to when we get saved. Okay, fine. His divine power has given us everything. This is what I was talking about. He has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of him who? No, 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 no. Who is him? Of him who? Yes, Christ. Who called us by his own glory and goodness. Mwenye ametuita ndio tukaweza kuchukua all the glory and the goodness. So that we have all the godliness. Let's see the next chapter, the next verse. Through this, he have given us as his very great, take note of that letter, very great and precious promises, so that through them you may participate in the divine nature. Ndio ukaweza kukua sasa wewe una participate in the divine nature. You can prophesy, you can preach, you can teach, you can evangelize, because now you are in his divine nature. Who? Christ. You are in his divine nature because you will never be a prophet, you will never be an apostle, you will not be an evangelist unless you are in his nature. Because he is the head evangelist, he is the head pastor, he is the head prophet, he is the head apostle. So you will be able to now have the Promises out to you. Where am I? And escape, oh, no. Rudi nyuma kidogo. And escape the corruption in the world caused by evil desires. Then you'll be raised above the normal, and then you'll not be corrupted in the things of this world. Why? Because you are now in the kingdom. You are already now enclosed. You are in the kingdom and you are a partaker with Christ because you have resurrected. You died and resurrected with him. And that is what causes evil desires. Okay, let's see number 5. For the very reason, make every effort to add your faith, goodness and goodness of knowledge. And that's what we are doing. We need to add the goodness and the goodness of the knowledge, because when we have it, it makes us the partakers. Let me see this verse in KJV, please. Kiangalia saa zangu naona ni zile, halafu nina minus 10. And okay, let me see from verse 3. Verse 3, please. Yes. As his divine power has given to us all things that pertain to life. This New King James. Yes. And godliness through the knowledge of him who called us by glory and virtue. Let's go to number 4. By which he have given us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature. Kama wale wasee tumeona hapa. You be partaker, meaning wewe unakula. Somebody was teaching me, akaniambia kwamba in every table you are either a partaker or wewe ndiye food. Ukiona meza yote imeandaliwa, hii sana sana iende kwa wanaume. Wanaume mmesikia men prophet hawakuwa wanapatikana wazee, lakini wacha niambie dada yetu kwamba men ndio wanasimamia Kristo huku duniani, so wanatembea kama prophets, kama teachers, wakiwa everything and with a light touch. So wakati meza inapoandaliwa, meza huandaliwa kwa sababu ya walaji. Na wakati wote hata kwa maisha utakapoona meza ikiandaliwa na wewe si mlaji, ujue wewe ndiye chakula, wewe ndiye food hapo. Anytime they set a table na usikie wewe hauko na ulikuwa ukue hapo, wewe ndiye food. You are either a partaker or you are the menu. So let's continue. But when we hear, we get distracted. David, I will be fast a bit. David, after being anointed and being the king, and akiwa kijana mdogo akiua bears, huyo dubu, and lions, na akiwa akijua yeye ndiye mteule, alifika wakati akasema, nimesikia Saul anataka kuniua. I want you to see this irony. David akiwa mdogo anaua lions, anaua bears. And I'm telling you, bear is a dangerous animal. Is a dangerous animal. Mpaka Biblia kuna pahali imepeana example. Kwa sababu if you get a bear with a kid, it will definitely kill you. Now this David was killing the bears and the lions. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. He was killing bears and lions. And then at his prime, akaua Goliath. Goliath was so much of a big trouble to Israel such that Saul akiwa king alikuwa na tremble Goliath akiongea. Mpaka anasema atapeana msichana wake. When you get to that point, a man anakuambia atakupatia msichana wake, you know huyu mtu amefika mwisho.
Amefika mwisho, mwisho ile ya mwisho. David had killed Goliath. But then anaambiwa Saul anataka kumuua. Mtu ambaye alikuwa anaua lions na mikono. Mtu alikuwa anaua bears na mkono. Lakini amesikia. Hiyo ndio hata kwa wokovu wetu tunasikia. And then we get distracted. Tunasahau nani yako ndani yetu. Tunaambiwa ni Simba wa Yuda who is inside us. So if he is inside us, we have the spirit of Simba of Judah. But now sometimes we behave like cats. Simba wa Yuda ndiye ako ndani. Roho ile unahitaji kuwa nayo ni ya simba, lakini now you behave like kapusi tu. Kakigongwa teke, woi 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 woi, kanakimbia chini ya kiti. Kakiona kama unakogonganga, ukijaribu kufungua mlango, mnapitana kakitoroka. And yet you say that the Lion of Judah is inside you. Huyo ni simba mgani sasa? Sasa huyo simba ni mgani? Na ukisikia tu kidogo, Mama Kevo ni kama oi, wameniogea hiyo kanisa, hii wiki tatu siwezi enda. Oh, walisema hiyo fellowship siwezi fika, niliogewa. Hiyo fellowship, oi, walisema oi, hata siwezi fika huko. Nimekwazwa. Umekwazwa. You need to have the spirit of Lion of Judah. Even he is the one who is inside you. Sasa Lion of Judah atakwazwa na? Now imagine Lion of Judah atakwazwa na nini? Na wewe nilisikia, niliambiwa. Because when you hear, it changes your mind. And that's why the Bible tells us in Romans 12 that we should transform our minds. Transform our mind and know that you are a winner. Transform your mind to know that you are a king. Transform your mind to know that you are royal priesthood and that you are a partaker with Christ in the same table, having the same things because you are in the kingdom. That is what you are. When you feel like heavy, heavy, tell the inner person, I'm a winner, I'm a conqueror, I'm a partaker and I dominate. Hii dunia tuliletwa ndio tuidominate. Hatukuletwa ikuja itudominate. We were brought here to dominate it. Na ndio maana tuliumbwa tukiwa wa mwisho. Ndio wamalize vitu zote halafu tutembee hivi tukiziona. Unaziambia ona muombwo tene. Nĩ ndoka rĩu. Ona muoka gũkũ tene. I talk, you listen. And to my problems, I talk to you and you listen to me. I order you, you do as I say, not as you say. You have a problem with school fees, talk to it. You have a problem with your marriage, talk to it. You have a problem with possessions, talk to them. You have a problem in your business, kuja uiambie, before you came, I was here. And whoever created you gave me dominion over you. Na Mungu akatupa dominion ya kwamba hapa duniani hata wakati alipokuwa anataka kutuma Yesu Kristo lazima angezaliwa through a human, kwa sababu huku ni kwa binadamu na binadamu ndio kusema. So wakati umejishika hapa kwa sababu umesombwa sana na mambo, kumbuka you are a winner. You are king. You are royal priesthood. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. When Peter, after we won't read this because of interest of time, when Peter was walking on the water, after he saw Christ walking in the water, Peter alikuwa ameanza vizuri. Akaona yule ni Kristo, anatembea kwa maji, akamuuliza nikuje? And he was told, come. Peter started well. And then he saw some storms. And then he had some storms. And he started sinking. Ni kama hamkuelewa hiyo. He was walking on the water comfortably. Na hakukuwa na shida. And then Akaanza kusikia na akaona mawimbi. And that's when he started sinking. That is us in our lives. We are walking well in the kingdom, in the glory of kingdom. But when we hear and when we see, we forget who we are. Because wakati alipoona, kwani alibadilika? Aliacha kukua yeye? Si ni yule Peter? Si ni yule Peter Peter? Si ni alikuwa some few steps alikuwa amepita kwa maji? Kwa nini nikafika pale? Kwa sababu he allowed to see and to hear, and then his faith ikayumba yumba and he started sinking. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si Mungu atutende mema, si Mungu atupe huyo roho akaweza kufanya tutambue kwamba we are dominion, we have the dominion, kwamba we are the kings, na kwamba sisi hapa duniani tumekuja kurepresent Mungu. Sasa ni Mungu mgani anapotea? Ni Mungu mgani anasema hakuji kwa nyumba yake kwa sababu fulani aliongea? Na mwenye hata aliongea juu yako, juu watu wale wanaongeanga mambo yako wanakuwa ni watu wa kuongea sana. Sasa wanakuanga hata wakumbuki walikusema. Sasa ule mtu ako na shida ni wewe. Yeye kwa sababu Monday ni papa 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 papa, Tuesday papa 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 papa, Wednesday papa papa papa. Kama ulisengenywa Monday na Sunday ndio ukuji kanisa, mwenye kukusengenya akumbuki alisema nini, hata akumbuki alikusengenya. Sasa wewe ndio ulisengenywa, badala ukuje utafute peace in the church, wewe ndiye ukuji. Sasa umechukua detour, ushatoka kwa njia, ushatoka kwa njia. It will take you long. Huyu mwenye kuongea hata pengine alitubu, so Sunday ako hapa tu na drama, ako sawa, ashamaliza. Wewe alikuharibu kidogo na unasema ati inside you, you have the Simba wa Yuda. Huyo ni Simba wa Yuda kweli? Huyo ni Simba wa Yuda? Huyo hata ni paka. So Mungu awatende mema, Mungu awabariki. Wiki ijayo wacha tukue simba, wacha tukue na dominion, wacha tusikue na shida ambazo zitatuyumbayumbisha, wacha tukue na the great faith, wacha tuweze tukatembea kwa maji, na ndio hata tukiumwa na scorpions they will not harm us. Even if they give us poison, it will not harm us, because we have whoever is inside us is more strong. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunalisifu jina lako, maana wewe ni Mungu mwema. Ni asanti kwa sababu ya neno lako. Tunaomba Baba hilo neno likapata pahala katika nyoyo zetu, na likaweza kumea na likaweza la kukua la kutusaidia. Wacha liwe ni neno ambalo litatubeba katika wiki ijayo, likaweza kutubeba katika makazini mwetu, likaweza kutubeba katika ulezi wa watoto wetu, likaweza kutusaidia Baba hata katika maisha yetu na yale mambo yote ambayo umetuaminia, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Baba, tunakuomba Roho Mtakatifu akaweza kukua pamoja nasi, akaweza kutulinda na kukua nasi tukifanya katika shughuli zetu zote. Nazo shughuli zetu zote tuwaziweka mbele zako Baba, zikaweza kuwa ni za utukufu wako, zikaweza ni za kufanya neno lako likuwe ni la to be respected, oh God, because you are God, God. Kwa sababu na tunaomba hayo yote tukiamini katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you. Asanteni sana kwa watazamaji wetu wa social media. Mungu awabariki sana, Mungu awe pamoja nanyi na awape wiki yenye mafanikio na wiki njema. Kwa kanisa letu, Mungu awatende mema na awabariki. So simameni tuseme neema.